Tuambie sasa, mjomba wetu yupo Amara, una lipi la kuambia Watanzania na watu ambao wamepokea mjomba?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bibi amevuka salama na sasa ameshakuwa mkubwa, anaitwa mama. Kwa hiyo ule utoto ambao mwanzo alikuwa nao tunaishi kama marafiki, sasa uache, ajue kabisa anaenda kwenye majukumu yake, na kwa sababu alikuwa anasubiri avuke salama, ajifungue salama, Mwenyezi Mungu kamvusha, akajifungua salama na taratibu za ndoa zinaenda kuanza rasmi. So tutegemee mazuri. Very soon Bwana Omari anachukua jiko ndani ya mwaka huu, hata kama sio mwaka huu, lakini process za kuchumbia na kila kitu itafanyika mwaka huu.
Ina maana washakubaliana kuoana kabisa.
Majani alimwambia subiri kwanza ili jambo avuke salama kwanza. Kwa sababu alitaka kumuoa kipindi kile mjamzito. Alitaka kufunga ndoa, akamwambia hapana. Ndoa yake ya kwanza mwanangu, alafu mwanangu ni mwanangu ambaye ninampenda. Nawapenda watoto zangu lakini ni mwanangu ambaye ninampenda. So subiri kidogo. Na kama unakumbuka uliona picha Marioo alikuwa Arusha. Kikao kizito sana kilifanyika kule.
Okay. Hivi ilikuwa rahisi kwa P-Funk kukubali Marioo na Paula waende sawa?
Ilikuwa sio rahisi, sio rahisi kabisa. Nakumbuka sikwenda Arusha, lakini kwa mujibu wa Kajala, aliniambia alivyorudi tu akaniambia bwana, kwanza jambo la ujauzito wa Paula, baba yake alipiga kelele. Baki kumwambia tu bwana mtoto tayari ni mjamzito, alipiga kelele ya kuamini kabisa. Alisema ni nini hiki? Unaniambia? Akamwambia sasa ndo hivyo, alafu mtoto ndo watoto washapendana, kwa hiyo haina jinsi, haina budi. End of the day ni bora amepata mtu ambaye atakaa naye na atamlea na mhudumia vizuri, na mtu ambaye anajulikana, ana uwezo. Kwa hiyo ni heri tukampa baraka kama wazazi kuliko kuwa na danki danki na kuitwa majina ya ajabu huko mitandaoni. Umeelewa vizuri? Paula leo anaitwa mama, anaheshimika, ameitwa mama. Majina yote ya kipumbavu kama watu walikuwa wanamuita yamefutika. Umeelewa vizuri? Anaenda kuitwa mke inshallah baadaye huko Mwenyezi Mungu akijalia. Umeelewa vizuri? Majina ya kipumbavu yamefutika. Kwa hiyo ni kitu ambacho baba mtu akasema, akafikiria kwa jicho la pili, akasema ni kweli. Ni kweli, na maisha mengine yaendelee kwa sababu kashaweza kujimiliki mwenyewe kufanya biashara, akai tena nyumbani, na maana ni mkubwa, si mdogo tena.
Lipi la kumwambia Marioo sasa achane na kurukaruka tena kama ambavyo alikuwa?
Marioo sio mrukaji. Marioo bwana, katika watu, mimi kama ningekuwa mrukaji ningeshasema mrukaji. Mbona wengine tunamwambia mrukaji? Marioo sio muhuni. Ili hata nasimama popote pale, nasimama hata na speaker msikitini napiga mbwewe. Marioo sio muhuni. Kama anafanya uhuni labda mimi simuoni. Lakini Marioo amenyooka kijana. Tumpe maua yake kabla hajafumba macho. Amenyooka. Na akipenda amependa. Unakumbuka kipindi kile kwa na mimi Mazi? Alikuwa na anaweka public kabisa, huyu ni wa kwangu. Huyu ni wa kwangu. Ndio hivyo hivyo kwa Paula. Kwa hiyo amenyoka, ni msifu kwa hilo. Ni wanaume wachache sana katika 100.
Sio mchezo.
Sana.
Bata la Zuchu na
Wewe wewe muuni.
Juma, hapo kwenye ndoa hapo, Omari atabadilisha dini kumfuata Paula au Paula atabadilisha dini?
ngoja kwanza.
Sasa hapo kwenye ndoa ni swala, unaona hata kama mtoto mara kwanza alikuwa aitwe princess. Umeelewa? Lakini baba yake amebadilisha jina, amemfuata baba mtu, baba mtu ndo katoa hilo jina na amelipokea. Kwa hiyo ina maana ni makubaliano yao wao wawili. Kama kwa sababu wakina Marioo pia kwa kuna dini, usione vile kuna dini haswa. Kwa baba yake kama hatupendezwa basi watoto kuna taratibu ambazo kila mtu anaweza akawa na dini yake, lakini mkafunga ndoa. Taratibu hizo zipo nchini.
Kwa wewe za ndani ndani ulivyoona inakuja Kiislamu au Kikristo?
Hapo apige kwenye Uislamu.
Kwamba Paula.
Paula avae ushungi fulani hivi amazing. Japo Kajala mruhusu mtoto aje huku Uislamuni. Huku safi kabisa. Kote safi. Sijasema dini zetu sio nzuri, lakini ni wao na matakwa yao, makubaliano yao wawili. Atakayeamua kumfuata mwenzie family life, ili mradi amani iwepo.
Ubishi mkubwa sasa hivi mtaani ni wimbo wa Komasava wa Diamond na Disconnect ya Harmonize, na tunataka tusikie kwa sababu mic zote ziko hapa.
Wewe na wewe umelipwa tena.
Utuambie Juma Lokole, wewe kwako ipo ambayo tumelipwa na nani Juma?
Umelipwa. Vitu vimebuma sasa, mmelipwa. Mmelipwa tena, vitu vishabuma huko.
Utuambie ipi kali, Disconnect na Komasava.
Wewe una akili wewe, swali gani unaniuliza? Wewe niambie ipi kali?
Na kusikia wewe sasa.
Wewe ambayo inavuma dunia nzima sasa hivi, watu kama wenda zima wamemwagiwa upupu, nyimbo gani?
Nimesikiliza sana. Watu wanasema Disconnect.
Mimi hata sijui kwanza. Ndio kwanza naisikia kwako.
Disconnect nasikia Umaya Jiji.
Wapi? Wapi?
Mpaka watu wanaenda kuzindua album.
Hebu naomba ingia YouTube alafu ndo utanipa matokeo. Ingia YouTube angalia.
Iko number 1 on trending.
Wewe una akili wewe.
Disconnect iko namba 1 trending Juma.
Wewe umerogwa, umelipwa. Umelipwa ufanye promo au?
Hapana.
Umelipwa ufanye promo?
Watu wanataka kukusikia sasa Mwananzengo.
Interview itanishinda. Interview itanishinda. Umelipa. Alafu nyie mnapewa shilingi ngapi kwanza kupromote watu wa ajabu ajabu eh? Wimbo mzuri, unaona hakuna matata. Mbona kuja uniuliza hakuna matata?
Hiyo si imeshachuja, ishatoka.
Wewe una akili wewe mwandishi wa habari? Una akili wewe? Sawa sawa, upo sawa? Ah, umri pia, kazi na umri mkubwa. Sikulaumu sana.
Juma huyu naye amealikwa.
Nani? Ndio kiki zenyewe hizi. Anataka huyu sio anataka Zuchu ajibu waende mjini. Sasa Zuchu kaminya.
Zuchu amealikwa.
Yaani unasema kwamba Zuchu hajaalikwa na Harmonize
Amealikwa asubuhi.
Amealikwa Zuchu.
kwenye event yake?
Amealikwa na nani?
Sina wameandika hapa kwenye
Asubutu.
Amepostiwa kabisa
Unajua, subiri niwaambie, subiri, tulieni
Uongozi wa Konde Gang umethibitisha hivyo.
Kwa maana hiyo Harmonize na Zuchu wanaongea.
taratibu. Hawaongei na hawatakuja kuongea.
Na watu wanasema kuna collab inakuja kati ya Harmonize na Zuchu pia.
Unajua niko pale nimekaa pale kichele na watazama. Subutu. Yaani unajua katika vitu ambavyo wamebumu. Mimi kwanza nilikuwa sijui kama kuna mambo sijui ya launch sijui vitu gani. Nilikuwa sijui.
Unajua kama Harmonize anazindua album?
Yupo kwanza.
Yupo Harmonize.
Huyu bwana yupo.
Yupo na ameachia wimbo na shemeji yako Marioo kabisa.
Marioo ndio maana ambaye Marioo anafeli. Vitu vingine angalie.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo anafeli kufanya collab na Harmonize.
Sio kila mtu anafeli, sio anashuka. Dunia sasa hivi inamwangalia yeye, wanamtumia tu Marioo. Hebu angalia kuna watu wengine ajabu ajabu, achana nao. Fanya mimi nataka msaga sumu. Pia msanii, shauri yako, utafeli.
Kwa hiyo Marioo
Bado ubaki na Alikiba huyo wa kufanyia nini huyo?
Sasa
Vitu viende dunia.
kufanya kazi na Harmonize anashuka kimuziki.
Ah, akashuka, anashuka. Mkubwa anashuka, ajiangalie mara mbili mbili. Wallahi tena sikusiongei chuki, unashuka. Kwa sababu yule kashapoteza sasa hivi. Yule sasa hivi baada kaacha kufungua hapo tu ya mapenzi. Basi mziki tena kushna hivi.
Sasa baada ya huu mwaliko wa Zuchu.
Hawezi kuwepo, shika adabu yako mwandishi wa habari, usiniuzi, nitaondoka hapo kwenye interview. Una akili wewe?
Sasa hilo lile bango la nini zile Juma?
Ile ni kiki tu, anataka watu kama hivi, sio umeniuliza. Mimi kwanza watu dunia ilikuwa haijui kama kuna mambo sijui ya nini. Eh? Watu walikuwa hawajui kama kuna mambo sio ya albamu, si vitu gani, watu kwa hawajui. Yaani yeye mpaka Zuchu ni kiki. Utamzungumzia kwenye engo yoyote ile, lakini lazima umzungumzie. Yaani Zuchu kapewa mikoba na baby daddy. Eh? Baby yo. Mikoba ukimzungumzia lazima uniguse mimi, ndio jambo lako liende, ndio walichokifanya sasa.
Ina maana kwamba Harmonize anataka kupushi albamu yake kwa Zuchu, kupitia Zuchu.
Mzigo Zuchu mkubwa wewe. Zuchu kashavuka, Zuchu ni mkubwa. Lile zombie, sio jini.
Juma, mi na swali.
Unasemaje naye?
Wewe ni rafiki mkubwa sana wa Irene Uwoya. Najua kuna vitu vingi sana unavijua kuhusiana na Irene Uwoya.
No.
Hem, tuambie, Irene Uwoya anasema ameokoka, amekuwa mchungaji.
Ni watu. Bwana, ni wewe, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Sasa hivi wewe tuongee kwa sauti ya uchungaji. Irene Uwoya kaokoka na hivi inshallah hivi karibu, bado ndo nipo kwenye process hivi karibuni.
Ana kanisa. Ana kanisa huyo.
Tumuombee tu heri, tupunguze midomo wa Tanzania. Mtu anaporudi kwa Mungu, kwa Muumba wake, nyie hamtaki, nyie mmezoea ushetani muda wote, muda wote. Siku moja mtakuja kuniona mimi nakuwa shehe mkuu wa mkoa, mtashangaa.
Kwa hiyo amekutamkia yeye mwenyewe kwa ulimi wake kwamba mimi nimeokoka.
Eh?
Amekutamkia mwenyewe kabisa.
Ameokoka. Mimi kaniambia ameokoka. Na ndio maana mambo ya dunia kayaacha. Kayaacha kabisa, na baadhi ya marafiki kapunguza kabisa. So kabaki na familia yake. Na hii tumpongeze mwanae Krish. Yeye ndo kamleta katika imani. Kwa sababu alikuwa anapotea. Irene Uwoya anatumia milioni 50 ndani ya mwezi kwa ajili ya kununulia watu vinywaji, kukaa mahotelini na kufanya nini, akaona ni ujinga, ni bora huku. Yaani Krish, Mungu ampe maisha marefu.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba umesema baadhi ya marafiki zake hawapunguza hadi hawa big sister amewapunguza.
Amepunguza, hayupo nao.
Kweli?
Sasa wewe unamuona kuna mcha Mungu pale katika hao big sister? Wewe unamuona nani pale mcha Mungu?
Wema Sepetu.
Hawana hata dalili ya kurudi kwenye imani.
Hivi ana ushikaji na Munalove, Munalove ni mlokole mwenzake
Kajala pia naye unajua mtu wa Mungu sana.
Simuonee huko.
Munalove.
Kajala sasa enda kujua kama wewe unavyoenda msikitini Ijumaa.
Kwa hiyo na huenda Aristotle anaweza kaokoka.
Insha kama msishangae kuona Aristotle akaokoka. Au mkaniona mimi pale Mazambarauni sijui kaka niko hivi.
Mzee wa kanisa.
Msinipinge. Mungu kameniita. Msinipinge na msishangae. Dunia inaenda, mabadiliko yapo. Kwa hiyo mwacheni Irene karudi kwa Mungu wake, mwacheni Irene afanye kile. Labda huwezi kujua usiku kaoteshwa. Kupitia mwanae imekuwa kama daraja yeye kurudi kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye Irene kupitia yeye atakuwa balozi mzuri wa kuwashawishi au big sister na wao wamrudie Muumba.
Kwa
Ili mradi ila wanamsema sana DM.
kanisa likuwa tayari, unafikiri nani atakuwa mkusanya sadaka labda kanisani?
Irene niweke tu.
Taki.
Bwana.
Amtaki.